Hey, mabibi na mabwana, habari za muda huu. Napenda nichukue nafasi hii kukusalimu. Nataka nikwambie nakupenda, nakujali. Lakini katika kupenda kwangu pia nataka tushirikishane jambo moja zuri, hata kama ni dogo lakini zuri. Nataka nikukumbushe kwamba vitu vikubwa huangushwa na tu vitu tudogo. Watu wakubwa waliangushwa na watu wadogo. Wafalme wenye nguvu waliangushwa na vitu vidogo. So usidharau mambo madogo, usidharau vitu vidogo. Unaweza ukawa na nguvu, unaweza ukawa very giant, unanielewa? Lakini vile vidogo unavyovidharau ndo vikawa anguko lako. So make sure you take care even of those small small things. Vitu vidogo vidogo vile, make sure una take care, usividharau kwa sababu una nguvu, kwa sababu you are up there. Sasa unadharau haya mambo madogo madogo. Chochote kinachoinuka mbele yako na ambacho unaona kama hakijakaa sawa, so make sure unakiweka sawa, kwa sababu vitu vidogo huangushwa na mambo madogo. Mataifa makubwa yameangushwa na vijitu vidogo tu. Najua habari moja ya Biblia ambao kulikuwa na giant mmoja ambaye alitisha sana mataifa. Lakini imagine alikuja kuangushwa na kijana mdogo ambaye hakuwa na silaha. Hiyo inaweza ikawa kama ni habari ya Biblia, lakini ukweli ni kwamba hata katika real life yetu hii watu wakubwa huangushwa na vitu vidogo. Take care of those small small things. Hivyo vitu vidogo vidogo hivyo usivipuuze. Tumatatizo tudogo tudogo hizo, fix them. Usitupuuze. Utanishukuru baadaye. God bless you. Amen.